Wageni wetu wameshajiajia, wageni mashuhuri kabisa,
New couple kabisa, mbichi.
Weezdom akiwa na manzi wa TRM aka Caro. Mambo vipi?
Ai, tuko sawa.
Karibuni sana bro.
Niko salama.
Niko kwenye bahari.
Mara Lindi, Lindi.
Ya, wasema huko kwenye bahari Lindi la mapenzi.
Lindi kabisa. Unasema yani jinsi ulivyo in love Weezdom, hujawahi penda sampuli hiyo. Raha, kupendwa raha jamani.
Ana furaha ukisema mwanaume anacheka hivyo, yani yuko sehemu salama.
Ni kupendwa
Yuko sehemu salama.
Manzi wa TRM ni aje?
Niko salama.
How are you?
I'm good.
Nimekuona ukifanya interviews kibao sana kwenye mtandao, kwenye hizi YouTube channels.
Mimi mara kwanza namcheki ilikuwa ni ile story ya Eric Omondi.
Yeah,
Watu wengi wapenda kujua we ni nani, umetokea wapi?
mi ni nani? As in job, nini?
No, talk to us. Who are you?
Yaani Manzi wa TRM ni nani haswa?
Introduce yourself.
Oh, I'm a business lady. Yes, mi ni mtu wa biashara, tena showbiz ikakubali, so nikaingia showbiz, sasa naimba.
Oh,
Shobi zimeanzia wapi kwani?
alafu acha niseme kitu Bahati aliyeisema interview yangu ya kwanza.
Kidogo.
Sababu umekuja kumintroduce.
Ni siku yake ya kwanza kwa redio, kwa hivyo tutampeleka na rieng, unaelewa?
Kwa hiyo
Twenda naye tu.
So akaribia mic.
nani, mbona ameingia kwenye kipaza sauti ni kwenda na mtaratara.
Sawa, twende basi na mtaratara.
Unasema showbiz imekubali. Kwani showbiz ulianza lini?
Ah, okay. Showbiz ilianza like last year. Ni last year, yes, last year. Yeah. Lakini kuimba sijaanza last year. Nilikuwa naimba kitambo, nilikuwa naimba 2013. Yeah, hiyo time nilikuwa nimetoa mziki mzuri, watu walikuwa wana play play kwa TV, but sikukuwa celebrity ama anything hiyo time. Yes.
Kwa hivyo showbiz imekuja kwanza na Eric Omondi.
Yeah, ni Eric Omondi.
Ona. Aya, we leo tumpeleka, ngoja nimpeleke polepole.
Tafuta mic ikiongea vizuri.
Yenyewe nimekumbushwa ni mgeni.
Sawa.
Acha nimpeleke polepole. Weezdom.
Yeah.
Ulikuwa hapa mwezi uliopita. Wewe tunaweza kwenda na wewe roughly.
Maze.
Mwezi hujaisha Clemo, leo ni tarehe 1.
Yeah.
Weezdom alikuwa hapa tarehe 7. Na mdem mwingine.
Aha. Ambaye ndio kama mleta kwenye interview unajua.
Na akatwambia yule dada hakukataa kwamba ni chali yake.
Yeah.
Maana unasikia tena baby baby.
Yeah.
What happened there with Mylee Staicey?
Ilikataa. Ni kama
Kwa sababu haiko mara kwanza kwa wewe na yeye kuachana, unajua mko mnaachana, mnarudiana, mnaachana, mnarudiana. This time kuja ikakuwa ni kama serious sasa.
alisema hapa Radio Maisha, na hiyo kitu iliniuma sana kama hamkujua. Alisema kuna mbabas ameofa kumpea range na ana consider nikiwa hapa.
Range.
Yeah, so si
Oh, kwa hivyo hiyo ndo issue ilianzia hapo.
nyinyi ndio mmesababisha, mmechangia.
Ah, wewe. Wewe.
Kama dada alikuwa anataka Range Rover au sisi.
So unasema baada ile interview mambo hayakuwa sawa tena.
Hiyo jioni vitu hazikuwa poa.
So, nini hasa ilifanyika?
Nadhani tu ni na feel ni muache I explore life kwa watu wengine, kwa sababu yeye ni kama ana, sitaki kumuongelea sana kwa hii interview, hatujakuja hapa juu yake, but ni kama yeye ana feel mali ndio kila kitu, lakini mapenzi ndio kila kitu. Yeah, so na feel mapenzi ndio kila kitu.
Kwako wewe mapenzi ndo kila kitu.
Ndio maana kwa hiyo song nasema unaweza pewa do, lakini ile kitu nayo huwezi pewa na ule mwenye anakupea do kama si kijana shupavu.
Unajua mliachana tu hivi immediately na Miley na Manzi TRM akaibuka. Alikuwa bado yuko kando tu ama ilikuwaje?
We've been friends for so many years. Yeah, and yeah, tumekuwa marafiki na hadi kuna wakati niko sure Miley ni shahidi.
Wewe na Manzi TRM.
Kuna wakati hadi tunakosana, anaongeleshwa na manzi wa TRM.
Manze,
Anaambiwa, we mtu handle hivi mwanaume wake hivi na hivi, usifanye hivi, msikosane. Unaelewa? So saa hii mimi niko happy, niko na my best friend. Hey, hata siamini tunaitana babe.
Mnaita, mimi nahisi kama mnafanya kiki. Haya, kwamba hamko in love.
Sijui naweza semaje, but sijawahi fanya kiki maisha yangu.
Na dem kuhusu kudate.
Oh, na dem.
Sijawahi kufanya kiki na dem kwa sababu ukifanya kiki na dem inamaanisha kuna mmoja mwenye anataka kufaidika through hiyo kiki.
Wacha tuache kuongea na wewe. Ah, watu tumeongea na wewe sana. Manzi wa TRM.
Yes.
Ukahaha. Namna gani?
Niko salama.
Manzi wa TRM.
Yes.
Ina maana kwamba wewe umetokea maeneo ya TRM mama?
Naishi hizo side za Thika Road saizi, yeah.
Oh, how did you get that name?
Ni bloggers tu. Bloggers walikuwa wanashinda wamekuja hiyo side. Alafu kuna manzi wa kila kitu siku hizi, kuna hadi manzi wa wapi wapi. Sasa unajua akasema, si tu uitwe manzi tu wa huku juu tumekuja huku sana.
Oh, Wakikuja kukuinterview.
Eh.
We ni famous sana hiyo area.
Si hata sio hiyo area, na I think na ni sijui maybe online. Si hiyo area pekee ya.
Manake mimi interview ya kwanza, unajua nimekukumbuka juzi when I saw you again. Interview ya kwanza ilikuwa ya kijana fulani ambaye ulisema ameibiwa na Kinuthia.
Huh?
Yes.
Anasema chali yake aliibiwa na mwanamme.
Oh.
Hiyo ndio interview ya kwanza. Ni kweli yule alikuwa ni chali yako ule kijana?
Yes. Na ya hivyo ndio ili happen, although alideny, but hivyo ndio ili happen.
Oh. Wa?
Yeah.
Sasa alafu ukaja ukafanya tena mambo ya Eric.
Yes, nikafanya.
Ukasema hakukulipa.
Si kunilipa.
Lakini
Unajua nili make it clear nikasema hivi, Eric alipatana na mimi kama niko na I was going through something hiyo time, sikuwa na job. Si kama saa hii niko sawa.
Ilikuwa 20?
2018 nimetoka shule nini, unajua ukiwa mdogo tu hiyo nini uko na two problems twako. So Eric akani promise like, nitakusortia something. So si ati alikuwa ananilipa, nilikuwa namuuzia, unaona? Watu wali misunderstand sana but haikukuwa hivyo.
Manake Eric Omondi mlifanya naye interview nafikiri na Plaga, na akakuruka akasema we hajawahi kuona katika maisha yake.
Sasa hiyo story ilifanyika, yes, lakini Eric ni best yangu sana. Hiyo ndio kitu watu wajui. Ya Eric ni best yangu na as usual Kenya unajua hawajazoea vitu zingine kama nchi za nje. So hiyo story ilikuwa tu hewani.
Wakati alikuwa anakukataa vile anasema me I don't know you, we ni mrembo lakini you girl me I don't know you. Ulikuwa unajihisi namna gani?
Sikuwa na shida lolote juu showbiz ni showbiz tu.
Ile ilikuwa staged.
Okay, sitajibu hiyo lakini ni best yangu na Weezdom, so acha tu tujue tu hivyo. Si ati ni nini. I can't answer that.
Unakutanagaje na hao maselebu hao ama watu wa showbiz? Kwa mfano kama Eric Omondi, huyu Weezdom, unawapatana nao wapi?
Sasa nimesema kitambo nilikuwa msanii. So mtu kama Willy, hata kama mtu kama Willy Paul nilimjua, Willy Paul nilimjua hata before akuwe star.
Oh. Hata Willy Paul pia.
As in, sasa ni friends of friends. Unaona, unapatana na mtu anakuintroduce kwa mtu hivyo hivyo hivyo. Yaani nimejua watu kitambo.
Kwa hivyo
Wapi?
Si shows, nimekuwa nikiimba mwende.
Weezdom amekuwa
Yeah, I used to sing. Hata ukiangalia vizuri kwa nini my nini kwa Google, Ghafla Kenya used to write me back in the days 2010.
Oh, hiyo time ulikuwa unakuita?
Ka CLG Carol.
Ka?
CLG Carol.
Oh, CLG. Ama inamaanisha?
Yes. Christ loving girl. Hiyo time nilikuwa nimeokoka.
Oh.
Ah! Oh.
Kabla vitu vichenjanga. So Weezdom mmejuana kwa muda gani?
Nimemjua miaka 5.
Aha.
Yes.
Ulikutana naye wapi kwa mara ya kwanza?
Nilimkutana naye through a friend of mine, msanii, yeah.
Kwa hivyo mmekuwa kama marafiki,
Yeah, miaka mingi sana.
lakini sasa kwenye mapenzi sasa hii ndo kwa muda gani?
Unajua mimi na Weezdom tumekuwa like best friends. Unaona hata tukidate unaona kama ni kiki.
Best.
Unaona nyinyi mnaona ni kiki because mimi nilikuwa hata nilikuwa naongelesha huyo ex wake. You know, like sometimes akimpigia simu nini, mimi napiga simu namwambia, usifanye hivyo, unampea stress mingi.
Wewe alikuwa na consult na wewe?
Yes.
Okay.
So nimekuwa so close to them. So si ati nikikulacho, lakini kama mtu haiki mwanaume vizuri, si mwanaume anachukulia mtu anaona ako sawa na yeye.
Kwa hivyo umemchukulia demu wewe, umemchukulia Chali Mylee Staicey.
Lakini sasa he was finding comfort in me, you know? Ni mimi napigia simu kwa unajua sasa akikuwa tukiwa na hivi kwa mfano, alafu anampigia masimu nyingi anamtukana tukana Weezdom.
Oh.
So ni mimi namtuliza, bado nampigia simu namwambia usiongeleshe mwanaume wako if he's going through something, na mimi niko karibu na yeye. Namuona maybe tuko studio ama tuko mahali ama tuko town. So mimi na have kumuongelesha yule anatulia, but bado anaendelea, unajua yule hakuwa anasikia, anaendelea anaendelea. So huyu alipata pressure mingi sana. So yeah.
Ukaamua sasa uchukue majukumu mwenyewe. Ukaamua sasa ubebe mzigo mwenyewe.
Wewe ndio umemtongoza manzi wa TRM ama yeye kakutongoza?
Beshte yako.
Nadhani ni mimi. Yaani nilijipata like, acha nikwambia kuna kitu poa kama kudate a friend. When you date a friend, ni ngumu sana mkosane, but when you date a girlfriend ni tofauti. So siwezi sema ni yeye alinitafuta. Yeye tumekuwa tunaongeanga tu, anani comfort, ameni comfort hadi nikasema huyu comforter anakaa kuni comfort kwa maisha yangu yote. So kasonge.
Wewe ndio ulituambia.
Hiyo ni swali tu nimeulizwa na marafiki zangu wengi.
Kwamba
Wewe unaacha aje kuimba na unajua kuimba?
Mawe zitaimba.
Unaacha aje?
Na wasema comeback umekuja na babes.
Comeback ndio hiyo wazae.
Ni mko mmerekodi lini ngoma?
Hii ngoma tulirecord kama freestyle tu. Tulikuwa mahali kwa studio fulani.
Mmerekodi yani juzi mkiwa kwenye penzi ama kitambo mkiwa mabeshte?
Juzi tu. Yeah, juzi tu.
Sasa mambo ni mengi Clemo.
Mambo makubwa.
Habari ni nyingi tujapewa.
Muda ndio mchache.
We. Maana penzi mi picha ya kwanza mmepost ilikuwa tarehe 11 mwezi wa pili. Siku chache tu baada umetoka hapa kwa studio.
Unajua tukaangi sana. Unajua hii ni kama safari na sijawahi ona dereva mwenye hutoka na gari yake bila spare tire. Na kwangi amepangia kuna puncture mbele.
We.
Lakini kwa in case vitu ziharibike.
Kwa hivyo lazima kuwe na spare tire.
Hey.
Weezdom anatembeanga na nini?
Na spare tire just in case.
Jamani,
Atatuambia pia kama hapa spare tire ipo, yani just in case.
maana kama ilikuwa lazima pia iwe.
Dereva yote ana
Saizi hakuna, sioni puncture. Hii gari ni mpya.
Ai. Karo anasema anataka wazae.
kazi.
Ndio hali halisi hiyo ama ni nyimbo tu mmeimba?
Ni hivyo.
Ndio kweli yani.
Hao ndio kona do.
Si yule mwingine alisema,
Hao ndio kuna heshima.
Hao ndio kona do.
si yule mwingine alisema hivyo akaachwa.
Ule alikuja hapa, ule arrange.
Hii ni song.
Ule arrange.
Hii ni song nani aliniandikia? Wewe ndio uliniandikia hii song.
Lakini ndio ukweli pia umesema.
Lakini ndio ukweli.
Yeah.
Yeah.
Mi ndio niliandika hiyo song na ilikuwa hapa nikiwa na Mwende na Clemo na mtu fulani, so nika notice wow, kumbe wazai ndio kusema.
Inspiration ilikuwa nini?
Kwa hivyo inspiration ilitoka kwa yule mwingine.
So ilitoka tu hapa hapa mahali tu tumeketi, yeah.
Kwa hii show live Radio Maisha Connect.
Yeah. Nikasikia mtu amekubali anapenda wazai na ana consider, so nikasema wow, this is the reality of the present world. So mbona nisiiweke kwa song na Karo akuwe kama huyo dem mwenye anataka wazae, alafu mi nikuo kijana mwenye anajitetea. Unajua sisi vijana tunanyang'anywa madem saizi na wazee, lakini wazee kuna kazi hawawezi fanya na tunajua ni gani hiyo kazi, ni sisi tu tunaweza fanya. Hata kama yuko poa, hata kama una do, hiyo kazi ni vijana wanaweza fanya, wazee hawawezi.
Wacha manzi wa TRM ajiongelele. Wababa ndio wanado
Hao ndio wana do, yeah. But sa mi ni different, mi wasi sipendi sponsors.
Kwani unafanya biashara gani?
Yeah.
Maanake Weezdom alivyoingia kwa hii studio ametuambia wewe una do.
I'm an architect by profession, alafu tena lakini sifanyi anything to do with career. Ni sasa niko tu real estate, construction, hizo tu generally tu, si eti niko kwa kudraw ama anything. Yeah, but professionally I'm an architect. So na sijaitegemea mwanaume. Yeah, sijawahi.
Ila mbona wakati ule basi ulikuwa unamuitisha, uliamua kumuitisha Eric Omondi ile 25,000 alokuwa amekuahidi hapo 2018, ili hali wewe una pesa.
Hiyo nilikuwa nimeboeka tu.
Wase, Eriko ni best yangu. Wacheni niwajibie hii swali juu msupa wangu anashindwa kuijibu. Eriko ni rafiki yangu. Manzi wa TRM ni rafiki ya Eriko. Na hii Kenya tuko nyuma tu kidogo. Watanzania hizo vitu huwa haziwashtui, wako mbele kwa sababu wanajua vitu hupangwa. Sasa
Oh.
Vipindi.
jiulize kwa nini Eriko akaita press conference kuhusu huyu dem na akasema anampeleka kotini na hajampeleka.
Na mimi sisemi.
Kwa hivyo kwa ni kipindi tu kile.
Hiyo ni story tu.
Kipindi re tu.
Bro. Lakini ya leo si kipindi vile tuko hapa, si tunapendana.
Twajuaje si vipindi? How do we know? How do we know?
Hapana.
Tunaweza kuwa Clemo wenyewe ni props.
Yeah.
Mimi na ni props.
Natumika tu.
Tunatumia kama jamani. Ni tukikuta mmeweka kiki tuna ban kwa hii show.
Alafu Eriko ni msee mpoa. Alafu wase Eriko ni msee mpoa sana na ni msee ana support huyu dem sana kwa vitu mingi.
Haumuogopi Eriko pia si ati ni mtu mzuri hivyo
Sasa ni mtu mzuri sana pia kiivo.
Now
ati.
Yaani kwa sababu pia mwenyewe pia hujua ameumbwa na nyama na damu.
Akitaka kupita na yeye anaweza jaribu, but yeye ni rafiki yetu. Kwa hivyo yani hizi vitu hushtua Kenya sana na ni vitu za kawaida.
Oh.
Kwa hivyo jiulize mbona alisema anampeleka kotini, hajampeleka. Yeah, so nimeona ni kama hiyo swali inamkalia nikaamua kujibu, haikuwa yangu.
Oh. Ukaamua wewe kama chali yake umjibie.
Soko kwa hivyo saizi Karo, umeingia kwenye music rasmi ama ilikuwa tu ni moja tu mmetoa?
Nimeingia sasa.
Utaendelea kutoa, nitaendelea kukusikia.
Yes, naendelea kufanya zangu pia nitafanya ingine na yeye. Yeah.
Nilikuwa nakueleza pale, kuna watu ambao sijui ulikuwa ni wapi niliona hizo comments wanasema kwamba wewe unawachezea wanawake. Manake mara leo uko na huyu, kesho uko na yule. And watu wanalalamika Weezdom anawachezea kina dada, hawaheshimu wanawake. Maneno kama hayo ukiyasikia una maoni gani nayo?
Sijui naweza semaje, but I think kila mwanaume mwenye ananisikiza anajua kuwa unapatanga kuna mtu ambaye umeamini ndio huyu, kesho inakuwa sio yeye. Kila mwanamke ambaye ananisikiza kuna siku ako na mwanaume ambaye inakuwa ndio huyu, tena kesho kwa kweli sio yeye. So tofauti tu mahali iko ni kwamba mimi nakuwa kwa public, watu niko nao, lakini hii ni maisha iko hadi kwa kijiji, hadi mahali nimezaliwa huko Mwea, niko sure kila mtu, kuna mtu wa bodaboda alikuwa na bibi yake ama alikuwa na demu yake, wameachana leo, kesho ako na mwingine, because maisha lazima iendelee. But yangu iko kwa public na niko crucified, naonekana kama mbaya, but sijawahi taka pia kuongea sana kuhusu kwa nini unaachana na huyu, kwa nini umeachana na huyu, lakini hiyo ni kawaida ya maisha, ni vile yangu iko kwa public. Yani nadhani watu wanaachana, wasikilizaji wa Radio Maisha wanajua kuna mtu ulipenda na ukajua huyo ndio mwisho wa reli, alafu baadaye hata mshazaa hadi watoto mkaachana. Kwa hivyo sidhani mi ni mtu mbaya, na mi ni mtu napenda sana kuheshimu wanawake. Yani mi situmii wanawake, siwezi. Naheshimu wanawake juu mamangu ni mwanamke, kwa hivyo siwezi, mimi situmii wanawake mimi. Yeah.
Karo, Wesley wa kwanza kwa Weezdom, wamekuwepo wengine wanakuja, mahusiano yanavunjika.
Yes.
Haogopi pia wewe labda huenda kuingia kwenye msururu tu kwa baadhi ya wale wanawake ambao walikuwa wanaachwa?
Okay, siogopi, ni ile tu I'm just giving it my best. If it doesn't work out, well and good. Yeah, but ukiwa mahali lazima upatie your best. Alafu si tunataka kusema namjua sana, but I think najua weaknesses zake mingi sana. I think based on what I was seeing on the other relationship. So I think mi na yeye hatunanga mambo mengi sana ya kukosania. Yes, nilimsoma sana na pia akanisoma sana.
We, ni mathematics. Sasa nimesikiza ngoma.
Kuzito.
Ngoma ni inaitwa Mzae.
Wazae.
Ni Wazae.
Yeah.
Ina idea same na ile ya Diana B.
Watu wanasema hivyo.
Na kuna wale watasema mmeiga, mmekopi. Ili kwa sababu idea alikuja nayo kwenye Mubabas.
Idea.
Hayo nayo tutayazungumziaje?
Mi ni fan wa Diana, so mi husikiza ngoma anatoa. Na nadhani siwezi mkopi kwa sababu mi nimekuwa kwa mziki for long tangu 2014 na si kushinda Groove Awards through kukopi watu. Idea yake na yetu ni tofauti juu yeye ako na yeye amekuja na mbaba mwenye ameimba na yeye amekuja na mama. Mi sijakuja na mama, nimekuja kuongelea kijana like mbona uko na mbaba? Unanielewa? Na nyimbo tukihesabu nyimbo zenye zinaitwa Jesus I Love You, ni kama 1000. Hauwezi sema walikopiana. Tukihesabu nyimbo zinaitwa Furaha, hauwezi sema yani amekopi Meja juu ashaimba Furaha. So musically vitu hufanana, lakini ideas zikuwa tofauti. Mi idea yangu ilikuwa kama vile boy child anaweza nyang'anywa dem na mzae na vile anaweza jitetea. Yake ni yeye amekuja na mzae na pia boy child amekam na mother. Yeah, so yeah, na mi ni fan wake sana, kwa hivyo sidhani naweza mkopi.
Oh. Hapo ndo tofauti unaingilia.
Mi na enjoy na napenda hiyo song yake.
Okay.
Yeah.
Tuko pamoja.
Na nimesahau kuwaambia Niko na management saa hii, nimekuja na manager wangu anaitwa Joe Flex, ananiambianga simtajangi mahali.
Unajua tulikuacha kama wewe pia wewe ni manager. Brand manager.
Sasa manager ako na manager.
Wewe.
Ama hiyo shule manager umeacha?
Sijaacha. Sijaacha, ndio maana naingiza Wema Sepetu hapa Kenya kesho.
Oh, anaingia kesho finally.
Yeah, kwa hivyo nafanya kazi. Na muziki ni ile nafanya kwa sababu niko na hiyo gift tu. Lakini Joe Flex ndio manager wangu, ndio ananisaidia kufanya mipango kama hizo.
Upande wa muziki sasa.
Yeah, mambo ya muziki. Yeah, na nashukuru sana yeye, simlipi, si ati nimemwajiri. Yeye yani yeye ni mmoja wa watu wenye wamenishurutisha kurudi kwa muziki.
Manager.
Yeah.
Okay. Ana manager nyote kama couple?
Kabisa, yeye ndio manager wa Karo.
Kama brand.
Yeah.
Kwa mpigo tena sana.
Yeah.
Aya, waambie watu wanaweza kuwafuata vipi kwa mtandao basi? Na ngoma pia YouTube.
Mi unaweza nipata at Weezdom254, WEEZ254. Na naweza sema shukrani sana kwa hiyo opportunity ya kuja hapa kulaunch Wazae. So wase waende YouTube, wasearch Wazae by Weezdom na Lihavi. Na nikitoka hapa naenda mahali panaitwa Jazzy Beauty Spa. So kama uko Tao mazee, tupatane Tao, utaniona live. Hivyo hivyo venye umenisikia utaniona.
Wajua hilo ni tangazo. Tutakucharge.
Piga
Sawa, acha
Tutakucharge.
invoice.
karonge.
Haya, Karo, nimeona wimbo ni wako, channel ni yako. Wewe ndio mfadhili wa nyimbo kwani? Eh?
Tulisaidiana.
Hapa na pale, hapa na pale.
Tulisaidiana. Hapa na pale.
Aha, unawaambiaje nawe mafans?
Wakitaka kunipata social media, niko Instagram Carol_Lihavi, Lee. Alafu ama Manzi wa TRM. Ukisearch tu Manzi wa TRM utapata hiyo account iko na jina mbili, Caro wa Wiz. So yeah.
Hey.
Karo Wiz. Jina lako la usanii ni gani?
Lihavi.
La usanii.
Yeah.
Lihavi ama Manzi wa TRM.
Lihavi.
Oh, lakini Manzi wa Wiz.
Wapi ndio Mari wa Wiz?
Iko hapo kwenye Instagram.
Caro wa Wiz iko kwa bio.
Kwenye Instagram.
Clemo utajaniua.
Hey. Taniwa. Thank you so much guys for coming.
Sawa.